Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, Ramadhani yaingia na kila mmoja amejipanga kivyake, lakini kuna jambo muhimu nataka nikukumbushe. Ikiwa nyumbani kwako wala washiba, wakumbuke na wale ambao hawana hata kitu cha kufungulia mwadhini zaidi ya maji, na hata hayo maji huenda siyo yale masafi ambayo wewe unayatumia kwako nyumbani. Ikiwa umepata riziki ya zaidi, basi wakumbuke Waislamu wenzako ambao hawana uwezo wa kumiliki lishe ya siku. Wako watu wana njaa. Leo twaona watu wanachangiwa mamilioni, laki za changwa, wapewa watu labda wenye uwezo wao, lakini kuna watu mashambani, wallahi wana shida, watoto wao, wake zao na hata wenyewe pia, na labda ni watu ambao wana imani biannahum yaishuna fil qarya, kwa sababu ni watu wanaoishi katika vijiji, kula kwao ni shida, jua la waka, maji shida, na kuna Waislamu wako ndani ya majela wamefungwa, labda dhulman wa buhtanan, lakini futari yao na suhuri yao ni shida. Muislamu, usitosheke kupata vipeto vitatu vinne vitano ukaviweka ndani ya nyumba. Kuna watu hawana hata ile ya kufungulia mwadhini. Tuwakumbuke. Unapopata zaidi, basi toa kile kidogo, umkumbuke na Muislamu mwenzako, au uelekeze ashabul khairi kwa wale watu wahusika wanaofaa kupelekewa zile amana. Uislamu umetufanya kuwa ndugu. Uislamu umetufanya kuwa kiwiliwili kimoja. Kidole kinaposikia uchungu, basi macho hayawezi yakalala. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Risala yangu ni hiyo. Ikiwa watu wa mjini watapata vyakula vya kuwalisha Ramadhani nzima, tuwakumbuke na Waislamu wenzetu walioko katika vijiji walio na shida. Hakuna wa kuwakumbuka zaidi yetu.